Kwa majina naitwa Stella Rodia Frederick Ndiamkama, ni afisa muuguzi kiongozi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Tumekuja hapa Dodoma katika maadhimisho ya miaka 70 ya TNMC. Tumekuja na kuonyesha ubunifu wetu sisi kama wauguzi wa hospitali ya kanda ya Bugando wa kutunza vidonda kwa kutumia majani ya migomba. Ubunifu wetu huu tumeufanya kwa sasa, huu ni mwaka wa 7 tangia 2016. Tumeona manufaa mengi sana kwa wagonjwa wetu ambao ni wananchi wa kawaida, lakini pia kwa wauguzi, lakini si hapo tu, hata kwa taasisi yetu. Kwa upande wa wagonjwa wetu tumepata faida kwamba tumegundua kwamba jani la mgomba linasaidia vidonda vyao kupona kwa haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu majani hayo ya migomba ni antioxidants. Yaani yanasaidia. Tumeona tunapotumia jani la mgomba kwenye kidonda cha mgonjwa, kidonda hakipati mashambulizi ya wadudu ya wadudu wengine au kupata maambukizi. Lakini pia tumegundua kwamba ni anti-inflammatory kwa namna gani? Muda huu wote tuliofanya miaka 6, kwa sababu tumeona tunapotumia kijani la mgomba kidonda kinabaki katika level ya kawaida, hakivimbi sana, kinakuwa ile inflammation ni ya kawaida. Kumbe tukagundua kumbe ni anti-inflammatory. Lakini pia tumeona kwamba ni antimicrobial, kwa sababu pia kidonda chetu kinapona haraka katika bila kupata complication zozote na kwa haraka kabisa. Na tumegundua kwamba pia ndani yake hili jani la mgomba lina ukijani. Ule ukijani wake kumbe sio bure. Ule ukijani wake una kitu kinaitwa chlorophyll. Sasa ile inasaidia mgonjwa kwa sababu mtu aliyeungua anakuwa na harufu fulani ambayo haipendezi kwake yeye mwenyewe katika mazingira aliyomo. Kwa hiyo tukimfungia mgonjwa wetu anakuwa huwezi ukasikia harufu kwa wagonjwa wote, mgonjwa aliyeungua ambaye amefungiwa hilo jani la mgomba. Faida zingine pia tumegundua kwamba jani la mgomba kidonda mgonjwa anapunguza yale maumivu, haina maumivu kwenye kidonda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakigandi. Yaani ile jani tukimfungia mgonjwa haligandi, ni nani retouchable kwenye kidonda. Kwa hiyo inampunguzia mgonjwa maumivu. Lakini pia kwa sababu ni nani retouchable, mgonjwa hatoi damu. Yaani wakati wa kumfungua zile gozi chafu kutoa ile jani halitoi damu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa tumeona kwamba wagonjwa wetu hawawekewi damu ovyo ovyo, yani upungufu wa damu kwa sababu ya kutokwa wakati wa kusafisha, hiyo inakuwa haipo tena.